Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu Akbar, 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 walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wadduha wal-layli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawmaidhin yasduru an-nasu ashtata liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. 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 Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، اتقوا الله ربكم حق التقوى، فقد قال الله سبحانه وتعالى: آمركم بتقواه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala, tukijua na kutambua ya kwamba yeye Allah mtukufu anatuamrisha sisi kumcha yeye ukweli wa kumcha. Allah anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, na chukueni akiba, kwa sababu akiba iliyo bora ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu wenye elimu. Ndugu zangu, innakum fi yawmin tabassamat lakum fihi dunya, hakika nyinyi leo mpo katika siku ambayo dunia imetoa tabasamu kwa ajili yenu. Ardhuha wa samauha, ardhi yake kadhalika mbingu yake. Bal shamsuha wa dhiyauha, bali jua lake na mwangaza wake. Sumtum lillahi 30 yauma, mmefunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala siku 30. Wa qumtum lillahi 30 laila, na mmesimama kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala usiku 30. Wa qumtum thumma ji'tum al-yawm ila musallakum, kisha leo mmekuja katika mswala wenu. Tukabbiruna Allaha rabbakum ala ma hadakum ilaihi, mkimtukuza Allah tabaraka wa taala ambaye ni Mola wenu kwa vile alivyokuongozeni katika kuitenda na kuitekeleza fardhi ya ibada ya funga. Na hii yote min dinin qawimin wa siratin mustaqimin, ni kutokana na dini tukufu ya Uislamu, dini iliyo madhubuti inayowaongoza watu katika njia iliyonyooka. Wa siyamin wa qiyamin wa shari'atin wa nidhamin, Uislamu ni dini iliyokufaradhishieni funga, iliyokufaradhishieni kusimama, lakini imekuja kwenu na sharia zilizo na nidhamu inayoweza muongoa mwanadamu katika njia iliyo sahihi. Waqad kharajtum ila salati al-Eid wa qulubuhum qad imtala'at bihi farhan wa surura, kwa hakika leo mmetoka kuja katika viwanja hivi kutekeleza sala ya Idi hali ya kuwa vifua vyenu vimejaa furaha. Watuhmidunahu ala al-in'ami bitamami wat-tawfiqi, mkimhimidi Allah tabaraka wa taala kwa vile alivyokuongozeni kuikamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, si kwa ujanja wenu bali kwa mapenzi yake yeye Allah tabaraka wa taala. Taufiki ya mja kutekeleza ibada ya Allah inatokana na Allah subhanahu wa taala. Wako watu wameishi nasi wakiwa na nguvu na afya zilizo imara kabisa, Ramadhani imewakuta wakiwa hawana sababu ya kutofunga, lakini kwa sababu taufiki ya Allah tabaraka wa taala haikuwafika, hawakuweza kutekeleza ibada hii kwa sababu mbalimbali. Ndugu zangu katika iman, falhamdulillahi bini'matihi tatimu salihati, sifa njema hakika ni za Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye Allah subhanahu wa taala kwa neema zake Yanatimia mambo mazuri ambayo mwanadamu anayataraji katika maisha haya ya dunia. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ihdharu wuqua fi shirki billah, jihadharini na kutumbukia katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fa innahu a'dhamu dhanbin usiya Allah bihi, kwa sababu shirki ndiyo dhambi iliyo kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala alianza kuasiwa kwayo, na ndiyo dhambi miongoni mwa madhambi yaliyotamalaki kwa wengi katika watu ambao wanasema wamemwamini Allah tabaraka wa taala katika mazingira ya leo. Jueni na tambueni, shirki ni naqidhun lilislami wa mubtilullah. Shirki inatengua Uislamu wa mtu na inabatilisha Uislamu wa mtu. Lakini shirki, ndugu zangu, la yughfaru liman mata walam yutab minhu, hasamehewi mtu aliyekufa akifanya shirki, wala Allah subhanahu wa ta'ala hawezi tafuta mtu huyu toba kwa Allah, Allah akawa ni mwenye kuikubali toba yake katika mazingira ya kufa katika hali hiyo. Lakini si hivyo, shirki ndugu zangu ni dhambi ambayo mja akiifanya inakuwa ni sababu ya ihbatul amal, kuharibika matendo ya mja, hata kama amefanya matendo kwa miaka chungu nzima na matendo hayo yakatakata kwa Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatuthibitishia ndani ya kitabu chake kitukufu aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika ya Allah hasamehi kushirikishwa pamoja naye kwa chochote, lakini anasamehe dhambi yeyote iliyo kinyume na ushirikina. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena ndani ya Qur'ani, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika hali ilivyo, yeyote mwenye kufa hali ya kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, Allah ameharamisha kwa mtu huyu pepo, wa maawahu naru, na mafikio yake ni moto wa jahannam, wa mali dhalimina min ansar, na hawana madhalimu wa kuwanusuru na kuwaepusha na moto wa jahannam. Aadhana Allahu anin nari jahannam. Ndugu zangu katika iman, bali Allah tabaraka wa taala bado anatukumbusha aliposema akimwelezea mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na yeye ni kiumbe bora ambaye hajapata tokea toka Allah amemuumba Adam alayhi salam. Allah anasema, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk, kwa hakika tumeleta wahai kwako Muhammad, na wahai huu tulipeleka kwa mitume waliokuwa kabla yako. Wahai huu unahusiana na nini? Hakika hali ilivyo, ukishirikisha kwa chochote, matendo yako yote yanakuwa ni yenye kuharibika, na wewe kesho mbele yetu unakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Ndugu zangu, tujiepusheni na shirki, shirki kubwa kwa shirki ndogo, kuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kuomba makaburi, kuomba wafu waliokufa tukitaraji kuwa hawa walikuwa wema, kutegemea mahirizi na matarasimu. Yote haya ni miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa ni mshirikina na inakuwa ni sababu ya kuharibika matendo yake, lakini akifa katika hali hii hana msamaha na Allah tabaraka wa taala. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, iyakum wa ihdathi albid'i fi ddini, ni juu yenu pia kuchukua tahadhari na kuzusha mazushi mbalimbali katika dini ya Allah tabaraka wa taala, au fi'luha au da'watu nnasi ilaiha, au kuzitenda hizo bidaa au kuwalingania watu wawe ni wenye kuzitenda hizo bidaa, au nashraha bainahum, au kuzieneza kati ya watu. Kwa nini? Fa innal bid'a min almuharramati shadida, kwa sababu uzushi ni miongoni mwa mambo ya haramu ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kwa kiasi kikubwa ndani ya kitabu chake kitukufu, lakini pia katika mwenendo wa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hadharaha sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alitahadharisha sana umma wake mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, aliposema katika nyakati mbalimbali, Wakati akiwasemesha masahaba zake, miongoni mwa maneno ambayo alikuwa akiyatanguliza alikuwa akiwaambia, fa inna khaira alhadithi kitabullah, hakika ya maneno yaliyo mazuri, masimulizi yaliyo mazuri ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa khaira alhuda huda Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na bora ya uongofu ni uongofu wa Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo yote ni yale mambo ambayo yanazushwa na watu katika dini ya Allah tabaraka wa taala kinyume na utaratibu wa kisharia. Ndugu zangu katika imani, bid'a ni nini? Bid'a maana yake ni kullu ma uhditha fi dini llahi ba'da nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni kila yale yaliyozushwa katika dini ya Allah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, waktimalu shar'i biwafati, na kukamilika sharia ya Allah kwa kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo hayo watu wanayafanya katika hali ya kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ima mambo ya kiitikadi au yaliyo katika maneno au yaliyo katika matendo, wakitaraji kwa kuyafanya hayo inakuwa ni sababu ya wao kupata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hayo ndugu zangu, ni mfano wa watu badala ya kumuomba Allah tabaraka wa taala wakaomba wanadamu wenzi wao. Kuna watu wanaishi katika hii dunia wakisema kuwa wao ni Waislamu, lakini katika kuomba wanasema madad ya Abdul Qadir, aghithna Abdul Qadir, aghithna ya Hussein, na yanayofanana na haya. Haya ni katika mazushi yaliyoharamishwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wa kuombwa sio Abdul Qadir, wa kuombwa sio Hussein, bali hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama haipasi kuombwa. Mwenye kuombwa ni Allah tabaraka wa taala. Si hivyo ndugu zangu katika iman? Kadhalika miongoni mwa mambo yaliyozushwa katika matendo ya waja na yamekithiri katika maisha ya leo ni yale mambo ambayo watu wanayafanya wanapofikwa na huzuni za misiba, wakapika vyakula ikawa ni kinyume cha huzuni sherehe. Uislamu ni sharia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametufundisha kutofautisha kati ya harusi, furaha na huzuni. Penye huzuni hawapiki watu, penye huzuni waliofikwa na huzuni wale wa karibu wanapikiwa. Alipokufa Jaafar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwaamrisha masahaba zake akiwaambia, isna'u li ahli Jaafar ta'aman fa innahum atahum amran yushghiluhum, wafanyieni familia ya Jaafar chakula kwa sababu wamefikwa na jambo ambalo limewajaza huzuni katika nyoyo zao, hata nguvu ya kupika hawanayo. Wanapata njaa, lakini uwezo wa kupika kwa huzuni walionayo hawawezi. Kwa hiyo wafanyieni chakula ili wakati wakihuzunika kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini pia wanatibu matumbo yao kwa njaa ambazo zinashambulia viwiliwili vyao. Leo imekuwa ni tofauti. Waislamu wanaakhirisha mazishi, wanachelewesha mazishi, lengo ni kukusanya pesa za kuweza kupata mashaba ya kupikia watu wanaokuja zika, kana kwamba jambo hili ni fakhran, lakini kumbe ni jambo la huzuni. Tahadharini na haya ndugu zangu. Mfiwa ni yule anayeliwazwa na ndugu zake na wakaribu wake na jamaa zake kwa kupelekewa chakula na si yeye kutoa chakula cha watu. Lakini pia katika mazushi yaliyokithiri leo ndio watu kuweka makundi magenge katika nyumba za misiba, hususan siku ya tatu, wakikusanyika hapo na kugawana majuzu, wakasoma Qur'ani kwa pamoja. Yote haya ndugu zangu ni miongoni mwa mambo yaliyozushwa baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Miongoni mwa hayo pia yaliyotamalaki sana katika maisha ya leo ni kuitikadi kwamba ndani ya Uislamu kuna 40. Akifa mtu zikafika siku 40, basi watu wanaitikadi wengine kwamba kiwiliwili cha marehemu kinatengana na kichwa chake. Siku hii ni siku ya kukusanyika, wakasoma watu Qur'ani, wakapika na wakaomba kwa maombi ya aina mbalimbali. Sisi ndugu zangu si wa kwanza kufiwa.
Wa kwanza kufiwa alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alifiwa na mkewe Bi Khadija, alifiwa na watoto wake, alifiwa na masahaba zake. Haikuthibiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku moja kwa kufiwa huko, inafika siku ya 40 anakusanya watu, akapika mapilau, mabiriani, akaandaa chakula cha kulisha watu, wakiitikadi ni siku hii ya 40, wakaisindikiza kwa dua. Achaneni na kuwavuta watu katika mambo ya mazushi. Kueneza mambo haya ni kujitafutia ugomvi na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kana kwamba mnamkosoa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuifikisha dini hii, hali ya kuwa mtume hakufanya khiana ya aina yeyote kwa kuifundisha hii dini. Mafunzo yote aliyafundisha, ya kheri aliyajulisha kwetu na ya shari aliyatahadharisha. Ndugu zangu katika imani, kadhalika katika mambo yaliyokithiri katika dunia ya leo yanayozushwa na waja wa Allah tabaraka wa taala ni kuhuisha mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambayo ninyi mwayaita maulidi ya Mtume. Wakakusanyika watu kwa ihtifali mbalimbali, pengine inapofika mfungo sita yanakwenda mambo haya mpaka kwenye harusi za watu. Leo hii kuna maulidi ya mtaa fulani, maulidi ya mtaa fulani, zikateketea pesa chungu nzima, mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa, kwa mambo ambayo hayawapatishi watu faida mbele yake Allah tabaraka wa taala. Sanjali na hili ndugu zangu, leo katika majumba yetu pia tumeingia katika kutenda jambo jingine ambalo halikuonekana kwenye nyumba ya sahaba wala kwenye nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inafika tarehe 12 mwezi wa 5, anasema mtu ndiyo tarehe ya mimi kuzaliwa, pengine miaka 25 iliyopita. Akakusanya watu, akatengeneza keki, wakakata keki na kulishana, pengine wakapika vyakula. Dunia ya leo iliyojaa vijana wanaotazama zaidi mitandao, wakamwagiana maji na muda mwingine kupakana mapoda imatope. Yote haya ni watu kusherehekea kuzaliwa kwao. Unasherehekea kuzaliwa wakati umri wako wa kuishi ni miaka 40. Leo unasherehekea tayari miaka 26 imekuondoka. Ni kipi ulichokitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna mafundisho ndugu zangu ya kuyafanya haya. Tuyaepuke mazushi ili tuweze itakatisha dini ya Allah tabaraka wa taala na mafunzo ya mtume ambayo yalikamilika na akatuacha katika mazingira hayo. Ibadullah, tajannabu mushahadatul muharramati, jiepusheni, jiwekeni mbali na kushuhudilia mambo mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kwenu. Dunia ya leo watu wanaweka vijiwe, muda mwingine wanatumia simu zao, televisheni zao kutazama ya haramu, na hii inakuwa ni sababu ya kuenea maovu mengi, mabalaa mengi katika dunia tunayoishi nayo. Na ni bishara ya Allah tabaraka wa taala aliposema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi, yamedhihiri machafu nchi kavu na baharini kwa vile ilivyochuma mikono ya watu. Tuna majanga leo yaliyozidi kwetu sisi yanayotesa watu. Nambari moja, janga la karibu sana ambalo haliko mbali na sisi, janga linalotesa na kushughulisha walimwengu, linalosababisha muda mwingine chuki na watu wengine kujipatia pesa kwa kuharibu afya za wenzi wao, ni janga la ugonjwa wa korona, ambalo hakika hakuna mwanasayansi bingwa, hakuna mtafiti bingwa takribani leo kwa mwaka wa pili aliyekuja na jibu la suluhisho ni kipi kinaweza kufanyika wanadamu wakaepukika na maafa ya ugonjwa huu. Muda huu tunaongea, korona inaua watu, maelfu ya watu katika nchi ya India na nchi mbalimbali duniani, sehemu ambayo wanatoka watu sehemu mbalimbali duniani wakisafiri kwenda India kupata matibabu. India ni nchi ambayo miongoni mwa vipato vyake ni kutoa visa za afya. Wanapoenda watu kutibiwa Serikali inaingiza mapato pamoja na umahiri huu walionao, ubingwa huu walionao wa kutibu watu, wa kutengeneza madawa, lakini korona inatesa kwao. Haitesi India peke yake, inatesa sehemu mbalimbali duniani. Ukimwi tunaishi nao ni zaidi ya miaka 25 leo, umekataa kuondoka katika maisha ya watu. Hakuna mtafiti hata mmoja aliyepata dawa ya ukimwi zaidi ya kupata dawa za kufubaza, kuwaongopea, kuwadanganya wadudu wa ukimwi, lakini suluhisho la dawa la kuepukika na ukimwi halipo. Yote haya ndugu zangu yanakuja kwa sababu ya dhambi ambazo zimetamalaki, zimeenea katika maisha ya watu. Juu yenu kujiepusha na madhambi, juu yenu kujiweka mbali na maovu. Inawezekana ikawa ni sababu kufanya kwenu hivyo Allah tabaraka wa taala kukuvueni na mabalaa mbalimbali ambayo leo yanaishi pamoja nanyi. Ndugu zangu katika imani, kufu alsinatakum wa aqlamakum ani ta'ni wulatul umur, zuieni ndimi zenu, zuieni kalamu zenu, zuieni vidole vyenu mnapotumia simu zenu kuandika mambo ambayo yanaweza pelekea vunjia adabu viongozi wenu wa kidini, lakini pia hata hao wa kiserikali wa kidunia. Mnaandika maandishi yenye maneno matatu manne, lakini yanazalisha taharuki kubwa katika jamii, inakuwa ni sababu ya taifa kusambaratika. Tunajua na tunatambua kupitia mchezo wa namna hii Iraki iliondoka ya Saddam Hussein. Kupitia mchezo wa namna hii iliondoka Libya ya Muammar Gaddafi. Kupitia mchezo huu iliondoka Sudani ya Omar al-Bashir na wengineo. Ni juu yenu kuhakikisha mnajiepusha na mihemko ya kuandika maneno ya kuchochea, ya kutukana viongozi. Itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa inatulingania, inatufundisha kuwatii na kuwaheshimu viongozi, bali kuwapa nasaha pale tunapoona mapungufu kwao, na juu yenu kuwakumbusha wanawazuoni wenu, wasomi wenu, wanapowasogelea viongozi hawa waende wakawalinganie yale ambayo ni ya kheri, lakini pia wawatahadharishe na yale ambayo ni ya shari. Lakini pia ni juu ya viongozi, watawala wa kidunia wajue na watambue thamani ya kutawala kwao, amani ya kutawala kwao, uzuri wa kutawala kwao ni kutenda uadilifu baina ya raia wao, ni kuwa wakweli baina ya raia wao, ni kuwa na huruma baina ya raia wao. Jitambue na jielewe wewe, kwa kuwa ni kiongozi, pengine marupurupu mengi yako na wewe, neema nyingi za kimaisha ziko na wewe. Jua unaowaongoza wakati ambao wewe unakula, unasaza, unamwaga, raia wako wanatafuta mlo wa kipindi kimoja katika vipindi vitatu vya siku. Bali jua, tambua, kuna raia wako hata huo mlo wa kipindi kimoja hawaupati. Na hususan katika zama tulizonazo, maisha yamekuwa ni magumu. Ni lazima viongozi waje na masuluhisho yatakayoweza kuwatoa watu katika mkwamo wa kiuchumi na kuweza ingia katika mazingira ya kuweza kupata alau kuweza kudiriki milo mitatu ya kila siku, lakini pia kuzimudu gharama za kimaisha. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika imeondoka kwenu Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala aliufanya ni mtukufu kwenu, akajalia mchana wake kuwa nyakati za kufunga na usiku wake kuwa ni wakati wa kusimama. Jueni na tambueni, pamoja na kuwa Ramadhani imeondoka, lakini Mola aliyeileta Ramadhani yungalipo, bado yuko nanyi. Mnatakikana kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kukujalieni neema hii ya kufunga Ramadhani na kusimama Ramadhani na kuisindikiza Ramadhani kwa kheri, kwa kuweka nia ya kubakia endelea kutekeleza yale ambayo ayaridhia Mola wenu, kadhalika na kujiweka mbali na yale yote ambayo ayachukia Mola wenu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuambia aliposema katika Suratul Baqara, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tushrikun. Kamilisheni Idadi ya masiku 29 au 30. Lakini si hivyo, mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyokuongozeni kuitenda ibada hii ya funga, kutenda ibada ya visimamo. Huenda ninyi mkawa ni miongoni mwa wale wenye kumshukuru yeye Allah tabaraka wa taala, na mkimshukuru Allah kwa hakika mtaendelea ishi na ibada za kumwabudia yeye. Ndugu zangu katika imani, innal ida, hakika ya sikukuu ya leo tulionayo haidhihiriki kwa mtu kwa vile tu anavyosema sikukuu, lakini sikukuu inadhihirika kwa mtu kwa vile anavyofungua kifua chake baina ya wenzi wake, baina ya jamaa zake, baina ya ndugu zake, baina ya wakaribu wake. Faahrisu fihi ala safai nufusi, hakikisheni mnapupia katika kuzisafisha nafsi zenu, kuzitakasa nafsi zenu, kufungua mafundo yaliyofungika ndani ya nyoyo zenu kutokana na chuki iliyo kati yenu ninyi na baadhi ya ndugu zenu. Futeni leo kwa kusafisha vifua vyenu. Jalieni hii siku kuwa ni siku ya kunyosheana mikono. Futeni yale yote mliokoseana na wekeni maazimio ya kuepuka magomvi ili muweze kuishi mkiwa ni ndugu moja ndani ya Uislamu, na mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala akikuchukueni akuchukueni katika mazingira hayo. Barakallahu li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim.